Wanasema kamwe huwezi kukosoa mkono wa mauti, ila imekuwa vigumu kwa familia ya vijana wawili Abdallah Dahir na rafikia wa dhati Feisal Ahmed walioangamizwa katika shambulio la kigaidi eneo la 14 Riverside kuelewa yote haya. Wawili hao waliuawa walipokuwa ndani ya mkahawa wa Secret Garden. Abdallah alikuwa ni mfanyikazi wa kampuni moja ya kibinafsi iliyoko ndani ya mojawapo ya majengo ya 14 Riverside Complex. Naye Feisal Ahmed alikuwa mtaalamu wa mawasiliano aliyezaliwa mtaani South C akiwa na jina la kimajazi Zola. Inaarifiwa kuwa alioa hivi majuzi na sasa kumwacha nyuma mjane.
Na mpaka sasa hajapata mtoto, but he has a wife. How do you feel when your son ambaye ulimwozesha juzi anauliwa na terrorist?
Kwa mzee Yasin, japo alishusha pumzi kwa mwanawe Mahmud Yasin aliepuka kifo alipotoka katika eneo hilo dakika chache baada ya magaidi kuingia hapo.
It took us not more than 30 minutes when we were out of the building, but some of our colleagues went back to the office. So we find this attached to our religion as unacceptable and a way of creating division among the Kenyan community.
Jamaa na rafiki walifika katika hifadhi ya Chiromo kuichukua miili ya Abdallah na Feisal kwa mazishi kama inavyoagizwa na dini ya Kiislamu. Hata hivyo, shughuli ilichukua muda mrefu huku familia ikisubiri kwa saa kadhaa kupokezwa miili hiyo.
Hao vijana ni vijana mzuri sana. We have lost vijana wazuri kabisa. We have lost resources. Tumepoteza watu ambao wameelimika na walikuwa wanatufanyia kazi. One of them was the only breadwinner of a very big family of about 23 people. 23.
Hatimaye miili ikasafirishwa hadi msikiti Nur mtaani South C wakiwa wawili kama walivyokuwa marafiki wa dhati, usuhuba wao ukidhihirika hadi mwisho wao, wakiswaliwa pamoja na umati wa watu waliojitokeza kwa swala hiyo. Baadaye miili ikasafirishwa hadi makaburi ya Lang'ata na kuzikwa. Mungu ailaze nafsi zao mahali pema peponi na kwa wengine wote waliopoteza maisha yao katika shambulio hilo. Saida Swaleh, Runinga ya Citizen, Nairobi.